Chekonito ketuyen
Alvin Koech mwenye umri wa miaka 26 ni mwimbaji wa nyimbo za kidini. Alianza kutunga na kurekodi nyimbo mwaka 2011 alipokuwa chuo kikuu. Lakini vipi jina Mr Israel?
Jina Israel nilipewa na babu wangu, my grandfather. Wakati nilisaliwa, yeye alikuwa ametembelea nchi za Israel. So alifika nikiwa nimesaliwa na akanipa hiyo jina.
Kibao Young Man alichokitoa mwaka juzi ni kibao ambacho kimetumiwa kuwatumbuiza viongozi wakuu serikalini na pia ni kibao ambacho kimemwezesha kuzuru nchi na maeneo kadha wa kadha.
July to September nilikuwa na 2 months tour kule America, lakini ilikuwa ni conference moja inaitwa Gotapka. Nikafanya tours states kama tano. I managed to perform in Washington DC, Dallas, niliperform Kansas, niliperform Iowa, Minnesota.
Baadhi ya jumbe zake katika vibao vyake ni ule wa kuelimisha hususan mambo yanayoathiri jamii kama vile swala tata la ukimwi.
Ebek chemi tereng'ung, drink water from your own cistern ama from your own bottle. Hiyo inamaanisha kwamba mtu akuwe faithful katika, kama ni ndoa, kama ni relationship, ukuwe faithful.
Kama wasanii wengine, amekumbwa na changamoto ya muziki wake kuuzwa bila idhini yake na pia uhaba wa pesa wa kutoa video ya vibao vyake.
Nimepitia challenges kadhaa. Kwanza, kupenya kwenye market ya muziki sio kitu rahisi. Kupata watu ambao wanaweza kukusaidia kusacrifice show zao ama kukuita kwa shows ni shida.
Mbali na kibao cha Young Man, ametoa vibao vingine kama vile Ingepetwan, Mursik, Ibik, Scratch Card na Kororio.
Nikautunga wimbo Young Man sasa kuambia vijana haitoshi tu sisi tupate hiyo 50 shillings ama 100 shillings kutoka politicians. Tunaweza fanya kitu sisi wenyewe kitu ambacho itatusaidia sisi ka vijana.
Na tunapotamatisha jamvi la Kimasomaso, Mr Israel anawasihi wasanii wote wanaotaka kufanya kolabo naye ako tayari kufanya hivyo. Pheona Kengah, Citizen Nipashe, Kimasomaso.